So ndio hivyo, hii book ya Jude hainanga chapter kabisa, inaanza tu sijui ni number 1, number 2, number 3 mpaka I think ni aitaje ile Jude ni aitaje verse chapter, aina chapter, yani ukifungua tu hivi Jude number 1, hiyo ni chapter 2 verse 1, ni verse 2, iko na verse 2 verse 1. So hii book yosemanga hivi number 1. Sijui kama hivi itaingiana by the way. Mimi na changanyikiwa tu leo yani. Sijui. Ni wasema zee mnaniambia sijui ati niko na time limit inanisumbua. Sasa sema Jude, a bond servant of Jesus Christ and the brother of James. So kusoma Bible is very easy. Naona ndio hii hapa hivi. Kama sasa msema sema hivi, acha niweke hapa nisome poa. The first book ya Jude imesema hivi, imesema na record kweli ya record. Imesema Jude, okay, hii ni chapter Jude ni chapter ama ni verse? Maze hii story yani Jude 1, sema Jude 1, sema tu hivyo Jude 1. Inasema hivi, Jude, a bond servant of Jesus Christ and the brother of James, to those who are called, comma, sanctified by God the Father, comma, and preserved in Jesus Christ, semicolon. Mercy, peace, and love be multiplied to you. So shindwa, hiyo ni nini hiyo Jude 1 and 2? Basically, hii ni introduction. Ni kama hii ni barua. Unajua hizi ni yani New Testament ni mabarua. People wrote letters. So Jude was writing to a group of believers, I think, walikuwa mahali. So hii ni ile introduction, unafungua unaandika barua, unaji introduce. So sema Jude, a bond servant of Jesus Christ. So kusoma Bible unaangalia hizo words by words. So, sema Jude, hiyo ni jina yake. A bond servant. Bond servant hii ni New King James Version. Hiyo jina bond servant ni kama slave, a slave, ni kama slave. Unaona? Slave aitwangaje? Hiyo jina nimesahau slave. Yaani kama Jude, a slave of Jesus Christ and the brother of James. So kwa hiyo sentence mzima hivi unaangalia what is Jude saying? Jude anasema I'm a servant of Jesus Christ and I'm the brother of James. James ni nani? James alikuwa ndio head pastor ama ni head senior pastor wa the church in Jerusalem. Alafu James was the half brother of Jesus Christ. Unaona? The half brother. Yaani madhake ni Mary lakini budake ni mtu mwingine. Unaona? Kwa sababu kwa hiyo story I think at some point Joseph alidie, Mary akakuwa widow. So basically Jude na James ni half brother wa Jesus Christ. Unaona? Kwa sababu Jesus Christ budake si nini, si Joseph. Hao ni watoi wa Joseph by the way. Jude mtoi wa Joseph, James mtoi wa Joseph. So kwa hii the first sentence, Jude, a bond servant of Jesus Christ and a brother of James, inamaanisha nini? Au ni ma brother, ma half brother wa Jesus. Same mother, different father. Unaona? To those who are called. Hii jina to those who are called, hiyo ndio jina imekaa kwa translated inaitwa church. In the church, to those who are called. Church inamaanishwa you're called. Kuitwa, hiyo ni inaitwa church. Hiyo ndio jina ya maana ya church. So to those who are church. Alafu inasema sanctified by God the Father. Unaona? And preserved in Jesus Christ. So kile mimi nilani ile ukiona hizi words unasema what's the definition of sanctification? Sanctified ni kama kusafisha. Unaona? You're cleansing, yani kusafisha. Ule sanctified, so sema sanctified by God the Father and preserved in Jesus Christ. Preserved inamaanisha nini? Ni kama umesetiwa kando. Unaona? Sasa sema Jude, mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu ya James, kwa wale wameitwa kanisani, wameoshwa na Baba Mungu na wamewekwa na Yesu Kristo. Nimejaribu hiyo translation mazee. Mazee nipatieni thumbs up. Nimejaribu. Nimejaribu hiyo sana. Hiyo ile nataka kudescribe hiyo English. Alafu sema mercy, peace and love be multiplied to you. Kumbuka hii ni barua, si ndio? Hii ni ile introduction. So the first 1 and 2 semaje? Jude, the bond servant of Jesus Christ, the brother of James, to those who are called, Sanctified by God the Father and preserved in Jesus Christ. Mercy, peace, and love be multiplied to you. So barua imeanza immediately. Alafu sa ile ini nini ini 3 and 4 inasema hivi: Beloved. Beloved ni ile endearment, ile jina unasema ile ni kama unaambia msee ile mtu ume beloved ni ile endearment ni aje? What's endearment? Endearment Kiswahili ni kama mtu somebody who's kama mtoi wako, kitu kama hiyo. Endearment, the word of endearment. Beloved, while I was diligent to write to you, sasa mwandikia barua, concerning our common salvation. Naona so naambia while I was diligent, diligence ni ile bidii, ile diligent, I mean specific diligent, to write to you concerning our common salvation. Salvation ile kuokoka, sijui. I found it necessary to write to you, exhorting you to contend earnestly for the faith which was once for all delivered to the saints. Ni kama unafightia, contend earnestly for the faith which was once for all delivered to the saints. Saints ni wale wako preserved in Jesus Christ. Alafu asema, for certain men have crept unnoticed. Sikia hivyo, for certain men have crept, wali creep in unnoticed, who long ago were marked out for this condemnation. Sikia jina, they've crept in, watu wa nje wamekam ndani. Ungodly men who turn the grace of our God into lewdness and deny the only Lord God and our Lord Jesus Christ. Nasikia hivyo? But hii verse pekee, when ni study hii verse pekee, hii Jude 3, hii ndio ilifanya nikaacha kuwa agnostic, nikakuwa skeptic just like that. Sababu niangalia definition hii kitu, for certain men have crept in unnoticed. Ni ile wamekam church, ni kama kondoo, ya, ni kama fox in sheep skin, kitu kaa hiyo. Yani hao ni mafox but wame creep in kwa church, wamevaa ile in sheep skin, who long ago were marked out for this condemnation. Walikuwa condemned. Ungodly men, so si hata si watu wa Mungu, who turn the grace. Grace ni ile, grace ni nini Kiswahili? Grace, maza Kiswahili ingiani, of our God into lewdness. Lewdness ni kama lawlessness, ile aujali mambo ya kujichunga sheria, and deny the only Lord God and our Lord Jesus Christ. So wana deny, wanasema Jesus, God does not exist, or Jesus Christ was not born out of Mary. Wana deny the whole point ya Jesus Christ. That's who these men are. Na hawa men ndio waitwa nani hawa jina hao? Hao ndio waitwa agnostics. No. That's what ndio agnostic, by the way. Tangu nisome hiyo basi nikaelewa, nikasema okay, wait a minute, I'm the wrong side of things. Tuendelee basi. Alafu asema, but I want to remind you, though you once knew this, that the Lord, having saved the people out of the land of Egypt, anaongea ile history, afterward destroyed those who did not believe. Unasikia? The Lord, acha nirepeat tena, nasema hivyo, but I want to remind you, though you once knew this, that the Lord, having saved the people out of the land of Egypt, afterwards destroyed those who did not believe, and the angel who did not keep their proper domain. Sikia hivyo, kuna wale ma angels wako keep their proper domain but left their own abode. Abode ni kama wako keep ile domain yao, mpaka yao, wakaenda out of the abode, wakatoka ndani ya ile space yao. He has reserved in everlasting chains under the darkness of the judgment of the great day. As example, Sodom and Gomorrah and the cities around them in a similar manner to this, having given themselves over to sexual immorality and gone after strange flesh, Are set forth as an example, suffering the vengeance of eternal fire. Sikia hiyo story, by the way. Ilikuwa scary. Naona mi nishatoa after that, nikasema, ah, mi sitaki kusikia story tena. Hizo zile story mbaya mbaya, ma horror movie. But anyway, anaenda kuongea. Likewise also, these dreamers defile the flesh, rejecting authority and speaking evil of dignitaries. Alafu number in nini, number 8. Yet Michael, Michael, Michael kama Michael, Michael Jordan, Michael the archangel. Sikia hiyo, the archangel. Jina Michael ito Mikael. Mikael, hiyo ndio jina ya Kihebrew. The archangel, arch inamaanisha ndio wewe ndio senior angel, the biggest angel, the top angel, top G. So archangel in contending with the devil. So the archangel was contending with the devil. What was he contending about? When he disputed about the body of Moses. The body of Moses. Imagine hiyo, wana contend juu ya mwili ya Moses, wanapigania basically. Dared not bring against him a reviling accusation, but said, "The Lord rebuke you." But these speak evil of whatever they did not know, and whatever they know naturally, like brute beasts, in these things they corrupt themselves. Woe is them, for they have gone in the ways of Cain. Cain kwa Bible. Maze hii book iko strong, mnashangaa. Yaani kama ana give my reference. Na vile mu give my reference, anaongea juu ya Moses. Alikufa before ingie Israel. The archangel was contending with the devil about the body of Moses. Alafu they went to the way of Cain. What did Cain do? Killed his brother. Having run greedily in the era of Balaam for profit. Balaam ni ule kuna worship ile mungu mkubwa kuna moto, alafu anatupa watu hapo wanawachoma. And perish in the rebellion of Korah. Korah pia ni kitu ingine. Yani everything ni history. Huyu James ana quote my history za Bible. Unaona? Mimi nishanga sana by the way. Sijaisoma kitu kama hicho kamesoma before. So tuendelee hapa hivi. Okay, these are sports in the love fest while they feast with you without fear, serving only themselves, selfishness. They are clouds without water. Yani au ni clouds without water. Imagine. Carrying about by the wind, late autumn trees, autumn ni kama fall, without fruit, twice death. Yani wamekufa na kukufa tena. Pulled out by the root, ravaging waves of the sea, forming up their own shame, wandering stars, for whom it's reserved the blackness and darkness forever. Sasa nyingine tena ameta quote ingine. Now Enoch, by the way, the seventh from Adam, or Adam. Enoch ni ule hakuwahi kufa, ule alipelekwa heaven. The seventh generation, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kuna specific number 7. Prophesied about this man, also saying, "Behold, the Lord comes with 10,000 of his saints to execute judgment on all who convince all who were ungodly among them of their own ungodly deed, which they have committed in an ungodly way, and of all the harsh things which ungodly sinners have spoken against them." Sasa ni explain aje hiyo? Tuendelee. These are grumblers. These are grumblers, complainers, walking according to their own lusts, and their mouth great swelling words, flattering people to gain advantage. Vile mapasta au danganya watu ati wanawapreachia kumbe ni doo yao wanachukua. Same same thing hapa hivi. But you, beloved, remember the words which were spoken before by the apostle of our Lord Jesus Christ, how they told you that they will be mocked in the last time, who would walk according to their own ungodly lust. These are sensual persons who cause division and not having the Spirit. Amekasirika umsee by the way, kwa hii barua. Sasa hivi, but you, in summary sasa, beloved, building yourself up on your most holy faith, praying in the Holy Spirit, keep yourself in the love of God, Looking for the mercy of our Lord Jesus Christ unto eternal life. And on some having compassion, making a distinction, but others save with fear, pulling them out of the fire, hating even the garments defiled by the flesh. Hiyo ndio kama second last, ile penultimate summary. Alafu the last time namaliza hivi: now to him who's able to keep you from stumbling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy. To God our Savior, who alone is wise, be glory and majesty, dominion and power, both now and forevermore. Amen. Umesikia hiyo story? Nimesoma book yote. Hii ndio book ya first nilisoma, by the way. Sikuwa ielewa kitu yote. So nilido nini? Nikachukua concordance, nikaanza word study. What does this mean? What does that mean? What does that mean? Nikagundua kumbe Bible, au sio katika Bible, au quote Bible from everywhere. Sikuwa ijua kitu kama hiyo. Nashinda ni Enoch ni nani? Au Enoch alikuwa pale kwa sijui Genesis chapter sijui ngapi, chapter 5 6 hivi huko. Na what was he doing? He never died. Alienda to heaven kama ako alive. Alikuwa nini? The seventh. Jina Enoch inamaanisha nini? Kuna maana yake. History yote sasa. So mazee, hii ndio video ya leo by the way. Hata sijui niseme nini ingine juu niko na try ku explain my books, lakini hii ndio ile short version, ile ya wasee wale wataka kuona vitu mob. So sijui kama ita make sense, itakuwa off juu hata sijui niseme nini. Juu hii ni weekend, so wacha labda nisome kile nilisoma, sijui kama ita make sense. So ndio hivyo hivyo. Kama unapenda video kaa hizi, kumbuka like, subscribe, comment down below if you have any questions. Alafu ndado Q&A kesho. Alafu tutaonana tena baadaye. So sawa. Thank you for watching. Thank you for your support. Always appreciated. Peace. I'm out.